Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki. Gen Z sasa hivi wameamua kabisa, yani wanacharaza.
Sauti chini kidogo, kuna shughuli nafanya hapa, lakini nimekuwa nakusikiliza. Mimi nafikiri nasisitiza maombi, inabidi tumuombe Mungu sana kumlaani huyu shetani Samia, lakini vile vile atutie nguvu, tusikate tamaa, tusife moyo, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba hatafutaye huwa hachoki, na akichoka ujue ameshapata. Kwa hiyo sisi bado tunatafuta, na sharti mtaka cha uvunguni ainame, basi hatuna budi. Lakini kama wengi ambao mmeongea hapa toka asubuhi siku zote kwamba jitihada zinabidi zifanyike na plani iwe nzuri. Na mimi kusema ule ukweli, kulingana na yanayoendelea Tanzania bado sisi nikasema nitakuwa disappointed mara ngapi? Ni hii hali tusizoee. Maanake sasa hivi nimetoka nilikuwa niko pia Instagram, nilikuwa naangalia kuna msichana amekuja kutoa taarifa akasema, jamani, baba yangu ametekwa usiku wa kuamkia leo. Nafikiri alikuwa anaongelea jana. Ametekwa na watu waliojitambulisha kama polisi Mbeya huko Tukuyu, wameenda kumtafuta huko vituoni, wanasema hayupo, ni kwamba wamemteka. Sasa ni mimi ni kitu ambacho hizi taarifa sio ngeni za kutekwa watu. Sasa mimi nikasema ngoja nisome comment niangalie Watanzania wana maoni gani. Bwana, watu wanataka kuizoea hii hali, haiwezekani. Haiwezekani mzoee kutekwa. Mkishasema mmezoea, mtakaa comfortable. Unakaje comfortable katika hali kama hiyo? Kwa kweli hiki kitu hakiwezekani. Ndugu zanguni, liwalo na liwe, yani hata kwa kidogo kwa kidogo ambacho tunaweza tukafanya basi tufanye. Yaani mashambulizi yawe kila siku, yawe kwenye internet, yawe huko wapi, yani yawe kote kote, na wenyewe wasikae comfortable, na wala tusizoee hii hali. Hii hali haiwezi ukazoea kutekwa, kufirwa, kuuawa, kubambikiwa kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Tusizoee hii hali ndugu zangu, inabidi tupambane, tupambane. Alafu tu nasisitiza, nafikiri wengine pia mlishaongea hapa, wenye ambao tuna lengo moja. Nyie ma CCM mnaomsikiza huko mtajua wenyewe. You have sided with the devil, your price will be really high. Just wait for your payment very soon, kwa sababu Samia hawajui nyie. Hata alivyokimbia alikimbia peke yake, mbona hakuwachukua? Mbona hakuwabeba? Nyie mnapewa vilaki tano sijui milioni, mnasaliti nchi, ardhi ambao vitoto na watoto wenu watakuja kuzaliwa huku wapate shida miaka na miaka. I say mimi hawa watu mimi ambao sijui anamsupport huyu malaya mzee mshenzi kabisa, bado sijui sijaweka katika kundi la binadamu, na walaaniwe na Mungu atawalipa sawa sawa na maovu yao.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli.
Jamani, mimi nasisitiza hii hali tusizoee wala tusione kawaida kutekwa.
Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Hapana, sio kawaida kutekwa wala sio kawaida kuuawa, wala watu ambao wako ground. Sisi ambao tuko ground tutaenda kuandamana. Msianze kusema ho, alikuwa ataandamani, wamemuua hajafanya kote.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo.
Wale wanaandamana wanakosa ya mjukuu wako, wewe unakaa kitako afu unasema mwanangu tu alikuwa andamani, amekuja amemshika nyumbani, alikuwa sijui hana kosa.
Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Unakosea ndugu yangu, sema tu kwa sababu watu hawajui sheria. Wale waandamanaji wanaenda kuandamana na sisi ambao tuko hapa tunaandamana pia hapa.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo.
Jamani, mna haki hiyo ya kufanya hivyo.
Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli.
Msijione nyinyi ni wahaini, msijione nyinyi ni wakosefu.
Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Tena yani, mngekuwa tu mnaweza hawa watu, mngekuwa tu msianze kuwaita sijui polisi. Hao ni genge la wahuni, genge la majambazi, genge la magaidi. Nyie raia mko upande wa haki, mko upande wa sawa sawa, nyie ni wazalendo.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli.
Wale sio mapolisi, genge la wahuni, yeye na huyo Samia aliojichagua wenyewe, wale ni genge la wahuni.
Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Msikae hapo mkasema polisi, mkija jamani, mwenzetu katekwa na genge la wahuni, genge la magaidi, tunafanyaje? Msiwaite polisi, hawana upolisi huo, wale ni washenzi, ni washenzi kwa kweli.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli.
Anyway, mimi yangu ni hayo, nilikuwa naomba tu hii hali tusizoee kabisa, na hata akitoka mmoja usione kama huyu mtu simjui ametekwa, tupige kelele, Na mi nafikiri tuendelee, tunaenda kumwandikia Larry Madowo kwamba bwana, tunatekwa kila siku, watu wanazidi kupotea in silence.
Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya. Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli.
Tufanyeni hivyo, tusizoee hii hali jamani, na waombeni sana, vinginevyo tu
Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
tusimwachie Mungu, kusali tusali na Mungu atusaidie sisi tusonge mbele na I said nasikia baridi hapa niongea. Tusonge mbele, tupigane, hii vita ni ya kwetu, na adui tunaoweza kumudu tusimwachie Mungu, lakini sala, maombi ni lazima.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Hakuna njia nyingine ya kumtoa huyu Samuya bali ni kutumia nguvu. Mimi ndo nayoona nguvu kutumia kivyovyote vile. Jamani, asanteni, sije nikaanza nikaongea maneno mengine hapa. Shukran sana kaka Mike.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo.
Mzungu Otha namuona hapa babangu Otha, kama unaweza kuja Otha baba kusema chochote, karibu sana.
Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Naomba nikuachie mic. Nawashukuru sana.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake,
Inaonekana yuko mbali, sijui kama moderator unaturuhusu tuendelee wengine.
Of course, of course, please.
vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.
Asante sana dada Ana Marie, Naomi na Mike, dada Jamila na Tuzo, nawaona wote hapa. Mimi nimebarikiwa sana na michango yenu katika mapambano haya ila kuna jambo moja ambalo kila siku inapokwenda naona kama ni tatizo ambalo hatujaligundua tulio wengi. Kama walivyosema dada Ana Maria hapa, watu wanaanza kuzoea hii shida tulionayo, wanaanza kui downplay ionekane kama jambo la kawaida. Siku za nyuma kidogo niliona hata wanaoipinga CCM wengine wakaanza kumsifia yule mkuu wa mkoa anaitwa sijui Mtaka, sijui kitu kama hicho, kwamba yule ni wa tofauti, ni CCM wa tofauti, kumbe CCM sio wote wabaya, wazuri wapo. Lakini baada ya yaliyotokea yakatokea, huyo huyo Mtaka alirudi akasema, mnaona wameshindwa, walikuwa wanataka kutuvurugia amani yetu, wameshindwa. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo kuona true colors za huyo Mtaka. Sasa mimi niwaambieni, mimi binafsi kuna mtu ambaye nilisoma naye, alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu, japo tumekuja kupoteana kwa miaka mingi, lakini alikuja akaingia kwenye siasa na mpaka sasa ni kada wa chama. Na yeye pia alijaribu kuniaminisha kwamba yeye ni CCM wa kitofauti, kwa sababu ilikuwa nikipata fursa ya kuongea naye nilikuwa ninaonyesha tofauti yangu na mwelekeo wa nchi yetu. Yeye akawa anajaribu kunionyesha vision yake na nini anafikiria, na ananielezea tatizo lililopo kwenye mfumo, na hata akaniaminisha kwamba yeye anajua kwamba sasa hivi hii CCM sio ile ya zamani. Zamani ilikuwa mtu unapanda by merit, unaanzia chipukizi, unaingia umoja wa vijana, alafu unapanda unapanda, lakini sasa hivi mtu anaweza akamchukua tu mtoto wake akampandisha juu akawa waziri. Kwa hiyo na yeye akawa anaonyesha kama anasikitishwa na hiyo hali. Kwa hiyo mimi nikasema kumbe inawezekana kuna watu ndani ya CCM ambao wana mtazamo kama wetu, lakini yalipotokea yale ya tarehe 29 Akanitafuta akasema, aisee, yale mambo ulikuwa unaniambia yanaweza kutokea bana, yametokea. Aisee, tumejifunza yani, hali ni mbaya. Mimi nikasema labda somo nililokuwa nampa limeingia baada ya kuona kilichotokea, lakini narudia tena kwa herufi kubwa, lakini ilipotokea hotuba ya huyu mwanamke ile aliyotushikia kiuno, huyu bwana akanitumia message anasema, umemsikia mama ameonyesha msimamo thabiti kwa maslahi ya taifa. Ndio nikagundua aisee, hawa jamaa hakuna aliye mwema hata mmoja. Yaani hawa jamaa ni kama vile wameingia chama cha kichawi. Mtu yoyote aliye kwenye chama cha kichawi huwezi ukasema huyu ni mwema. Kumbe wakichinja nyama ya mtu wote wanakula. Anaweza akakudanganya kukuonyesha kama yeye kidogo ni tofauti na wale, yeye yuko sawa na wewe, lakini kumbe ndani yake ni kwamba anakudanganya au anataka kuleta propaganda. Hana utu hata kidogo. Kwa hiyo nataka kusema nini hapa? Nataka kuwatahadharisha, manake nimeshasikia mara nyingi watu wanasema, mi bwana fulani bwana sijui ni CCM tofauti sana, mi namuona yuko vizuri nini. Jamani, hawa jamaa yani wao wamedanganya mpaka wameuamini uongo wao wenyewe. Unajua ukiwa kwenye kikundi ambacho kinasema uongo kwa muda mrefu, mpaka na wewe mwenyewe uliomo ndani unaanza kuamini ule uongo. Ule uongo unakuwa ukweli kwako. Kwa hiyo kuna dada hapa alichangia kipindi akasema, jamani, tuanzie kwenye mizizi. Hawa jamaa ndio wanaotuchomea vijana wetu. Polisi hawezi kuja mtaani wakajua fulani anakaa wapi. Kuna watu pale mtaani ambao wanawaelekeza, nyumba fulani kuna vijana wawili, nyumba fulani kuna vijana wanne, wanakuja wanatolewa nje, wanapigwa risasi. Na hawa jamaa tumewaacha tu. Lakini tukianza kunyoka nao hawa, CCM itakuwa kama mti mmoja unaitwa mavi mavi. Kuna mti unaitwa mavi mavi. Huo mti wa majani yake yale ukiyasaga yananuka kama mavi. Watu wataanza kujitenga na hiyo CCM. Wakianza kushughulikiwa huku mtaani huku, watajitenga nayo. Kwa hiyo kuanzia mzizini mpaka matawini wamejiaminisha wanachokiamini. Hatuwezi kuwa na lugha yoyote ya kuwabadilisha hawa jamaa akili yao. Lugha wanaoielewa wao ni violence, na ndio maana wanaitumia. Sisi tukisema eti tuwachekechekee, sijui tufanye nini, tunapoteza muda. Kila mtu kwa nafasi yake. Nimesikia hapa wazo la kuwa na mchango, kuwe kuna bakuli ambayo tunaingiza. Ni wazo zuri, lakini tuwe makini kwa sababu inaweza ikawa mtego pia. Mimi nasema hivi, wewe kama kule kwenu una vijana wako wawili, watatu, wanne, watano, wasponsor hao, watumie hela wakafanya matukio. Kwa sababu hii tukianza kuchangisha, labda kama kuna tutatumia mfuko wa organization ya Sauti ya Watanzania labda, ambako hakui na exchange ya telephone numbers na watu walio ground, kwa sababu sije michango ikatumika kuwalengesha watu. Ila inapowezekana wewe binafsi una ndugu zako, una jamaa zako, Wawezeshe wafanye mambo na ujaribu kuwapa elimu, kwa sababu watu wengi tunakosa elimu. Wao jamaa wametutisha, wametuogopesha, lakini kiukweli polisi asiye na bunduki na gari hana lolote, anakuwa yani chepe chepe, hawana kitu wale. Ukikutana na polisi hana bunduki na hana gari, aisee, unaweza ukamrarua vibaya sana. Hawana kitu wale, ila tumetishwa, tumeogopeshwa, sijui nini. Tukiona ile uniform tu tunaanza kutetemeka nini, lakini hamna chochote. Sasa hivi tumefikia wakati ambao lazima tusimame imara na kuhakikisha tunachukua hatua na tusiwe tunasubiri zile tarehe zilizotangazwa. Kuanza kudili na hawa kwenye grassroots level tunaweza wakati wowote ule. Tuendelee kufanya hayo mambo. Na wazo la kwamba sijui kuna wengine wanaweza wakawa wazuri, sijui hiyo potosauni kabisa. Mtu mzuri ni yule aliyejitokeza hadharani akasema, jamani, mimi mwenzenu nilikuwa kule, tulifanya ABC, mnisamehe, nimejitoa, kama alivyofanya Polepole. Yule mimi naweza nikamkubali kwa sababu kajitoa hadharani, kila mtu kasikia, na ndio maana wamemteka. Angekuwa bado ni wa kwao, ungemwona yuko salama. Ndio maana hata kwenye hii mitandao ya kijamii ukiona mtandao wa kijamii unajifanya ni mwenzetu, lakini haushushwi, haupati misukosuko, mjue hapo iko namna. Hata mpinzani wa kweli, unajua mpinzani wa kweli sasa hivi yuko wapi? Tundu Lissu yuko ndani. ACT, sijui Chauma, sijui kina nani, mbona wako tu wanakula bata mtaani. Kwa nini? Kwa sababu wale si wa kweli. Wa kweli si tunamjua, wao wenyewe wanajisahau. Tunaziona red flag. Kuna wengine wanakuja hapa, mtaongea, mtahamasishana nini, alafu baadaye anakuambia jamani, tukutane basi, tuunge grupu, sijui tufanye nini. Unajua tayari huyu anataka akatukutanishe na mabunduki. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatie moyo kwamba haya mapambano yamefika pazuri sana, na tusiogope kuwaonyesha nia yetu. Najua wapo hapa wanatusikiliza, wajue kabisa wameanzisha vita, na hii vita sisi tutaijibu. Tusiogope kusema hivyo, oh, mkisema hivyo mtaonyesha kwamba nyinyi ni magaidi. Si wameshatuita magaidi tayari. Hakuna cha ziada watakachotuita ambacho hawajawahi kutuita. Wametangaza vita, dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo wajiandae. Wao sio wamechuma mali nyingi ili watanue mitaani, watutanulie. Tunawaambia hamtatanua na hizo mali mpaka haki ipatikane. Hamtaendesha hayo malambogini mtaani mpaka haki, tutayapiga yote mabomu yote. Kwa hiyo hakuna aliye salama Tanzania mpaka haki ipatikane. Asanteni ndugu zangu. Jamani, kupo kimya au ni mimi tu?
Tulikuwa tunakusikiliza.
Nilishamaliza au nilipotea?
Hapana, ulikuwa unasikika, sema tu tulikuwa tunatafakari.
Okay, asante bwana Bozo, endelea basi.
Ya ndugu yangu, kwanza Unazungumzia unachosema ni ukweli, na nataka niseme hivi kitu kimoja muhimu, ndugu yangu, watu wote mjue kwamba wanasema kwamba whoever controls the narrative saa ingine waga anashinda, hata kama hiyo narrative ni uongo. Tujue hivyo kwamba waga uwezo huo waga upo, na tujue kwamba serikali inaweza ikaendesha narrative ya uongo kabisa, okay, na ikawafanya wananchi waamini kama hawata kweli jisimamia na kuangalia evidence zote ambazo zinasema ni nini na nini. Okay, tumekubali kuwa na democracy ili tuweze kuishi kistaarabu, ili tuweze kuishi kwa kufanya maamuzi sio ya tumbo, maamuzi ya akili, okay, sio maamuzi ya kuoneana, maamuzi ya haki, okay, kwa sababu maamuzi ya tumbo yanaweza akamwonea mtu, unaona, sio maamuzi ya kijinga, maamuzi ya kisomi, okay, maamuzi ya vitu bora, ya katiba bora, the spirit of excellency, tofauti sana na nchi za dictatorship ambazo zenyewe zinaweza zikafikiria kwamba zinaweza zikaua watu alafu zicontrol narrative kusema hazijaua, unaona, na kuwanyamazisha watu wote ambao watataka waseme labda kwamba hapa walichofanya sio sawa, unaona. Tujue hivyo ndugu zangu, okay? Tujue hivyo kabisa kwamba sisi wananchi, okay, ndio tuna majukumu. Hili jambo kumbe ni kubwa sana katika uchaguzi, okay? Kama katiba inavyosema sisi ni demokrasi, ni jamii, jumuiya, ni demokrasi, na sisi ndio tunaipa serikali madaraka, okay? Na unajua demokrasi, ukiangalia demokrasi kwa demokrasi ilivyo, kwa kweli ni kucontrol maamuzi mabaya na mabovu, yani kucontrol abuse of power, ama power nyingi kuwa ziko concentrated kwa mtu mmoja, unaona. Tukubaliane sasa, tukubaliane haya yote yaliyofanywa na nguvu za Samia, okay? Haya yote kwanza sio sahihi, sio haki, ni maamuzi ya kijinga ya kupumba walivyowaua Watanzania kwa maelfu. Tusije hata siku moja tukakubali kwamba ni sawa, kwa sababu inaendana na kinyume cha katiba, okay? Kinyume cha Quran, kinyume cha Biblia, zote hizi yote hizi haziendani. Tujue hivyo na wala tusije tukasema kwamba labda kufanya fujo ndio tiketi ya kuuliwa. Hapana, hamnaga tiketi ya namna hiyo ndugu yangu, eh? Hamnaga. Tujue hivyo ndani ya roho na moyo, wala tusije tukapapasa macho kama vile hatujui. Unaona, tujue kwanza tunasimamia nini sisi kama wananchi. Hauwezekani kwamba wewe leo uaminishwe kwamba mtu kuongelea katiba mpya kama Deusdedith Soka, tiketi yako ni kifo. Okay? Hawezi ukakubali kitu kama hicho, hata wakiweka narrative gani na kucontrol, hauwezi ukakubali, wala usije ukasita moyoni mwako ukasema sasa labda kuna ukweli. Hamna ukweli wowote katika hii narrative. Unaona, ni lazima tujue kwanza kama kweli serikali haifati katiba na sheria na utu na ubinadamu, okay? Kama haifati, kwa nini wewe ufuate? Kwa nini wewe ufuate? Unaona, maanake wasipofuata hivyo wanaumiza wananchi, wakitumia njia za vichochoroni kupunish wananchi, wanawaumiza. Sasa kwa nini na sisi tuendelee kufuata sheria wakati sisi tukifuata sheria tunapozungumzia haki zetu za msingi za kuzungumzia katiba, tukizungumzia katiba, jamani, nani ana haki hapa ya kupotezwa? Yaani kuna haki gani ya kumpoteza mtu kwa kuzungumzia katiba, eh?
Kuna haki gani ya kuzungumzia kama maovu, yani uje uchinjwe kama vile alivyofanywa Polepole ama Mdude ama kina Dionis, eh? Hii serikali imekuwa kwa kweli ikiumiza wananchi tena kwa level ya juu sana, na mpaka mavideo yapo wengi yanaonyesha mapolisi wanavyoteka watu, mapolisi wanavyoongea. Ndugu zangu, hata yani moja ya evidence kubwa kabisa ujue, mfano angalia vile walivyomfanya Boniface na Martha, na mpaka rais mwenyewe akakiri kwa sentensi zake mwenyewe kwamba waliwashughulikia, wakawaning'iniza, wakawapiga sijui kwenye vikwato, wakaingizia vitu sehemu za siri, alafu wakajisahau kabisa kwamba hao watu kama walikuwa wamefanya kosa wapelekwe mahakamani. Gerson Msigwa naye akaja yani unajua watu wamezungumzia, wameshasema mambo ambayo wamefanya ni ovu. Kasema karibu 80% na ama 20% kati ya percentage 100 ya waliotekwa 20 ni serikali, something like that. Hawa ndio walivyosema, tuende tukawadai, tukamdai Msigwa watu wetu, na hii sio sawa. Watu wanakuja wanakiri hivi vitu bado wako kwenye hizo position. Hawa watu wanasema wametekwa na serikali, na wengine wote ambao tunaona kwenye video, wengine ambao wako kwenye, wengine tunajua walipigiwa simu na polisi, wengine tunajua wakina Mwafwele walihusika. Wako kila mtu mwananchi, ndugu zangu, tukikusanya labda tukusanye evidence na tuandike documentary. Maana nilisikia kuna documentary tena kwamba ilikuwa ina kuna documentary, kulikuwa kuna mpango wa kuandikwa wa documentary ya mambo, okay. Labda tuje tuandike alafu tuisambaze ijulikane vizuri, lakini hata documentary ya Larry naye ilikuwa ni nzuri tu kwa kuonyesha ukatili wa hii serikali. Tujue kabisa kwa rohoni na moyoni, wananchi waliouliwa kwa maelfu haikuwa sawa, haikuwa sahihi, ni ukatili, ni unyama, ni kuvunja sheria, na hii serikali haistahili kuwekwa hapa, imejipa madaraka, na sisi tunatakiwa tuanze kupiga mabusu. Kama mnaogopa kupiga mabusu juu, pigeni mabusu chini. Kuna wengi huku chini tu wa kupiga mabusu, make wote hao wamejiweka kwenye uchaguzi huo, wamejiweka kwenye hizo nafasi za uongozi, wamejiweka wenyewe, sio democracy. Sitaki kwenda nyuma sana huko kwamba ni vipi, lakini tunajua matakwa pale unaposema unamuibia sijui upinzani kura, sasa ndio hapo hapo unaiba madaraka ya wananchi kuchagua viongozi wao, na kwa kupitia fujo ambazo mauaji ambayo wamefanya wakati wa kura, uwaga inaendeleaga hivyo hivyo. Hao watu wakiendelea kukaa baada ya uchaguzi bado wanaendelea kuua watu. Tukumbuke hivyo. Ukishamweka mtu ambaye ni shetani ambalo hajali watu, hana utu, hana ubinadamu, lakini anakuja anasema ana utu na ana ubinadamu, lakini nyuma yake ameshika panga, bunduki, anaua watu, anateka watu, wanatumia zile nani madaraka ya serikali vibaya kuumiza wananchi. Ni lazima tupambane nao kama wenyewe hawataki kupata taratibu. Lissu alimpiga risasi kwa njia za vichochoroni hizo hizo, kwa nini wasingempeleka mahakamani? Hivi hivi si nyie mnaona vile ambavyo hataki kufuata sheria? Sasa kwa nini na sisi tuendelee kufuata sheria? Hiyo kwa kweli haiwezekani, haiwezekani kwamba na sisi wananchi tuendelee kufuata sheria wakati tunaumia. Tukishauri kwa kupitia sheria, wenyewe wanaendelea kututeka, wanatuumiza. Tukisihi, tukiomba kwa ustaarabu, bado wanaona kwamba sisi tunawavunjia heshima. Unaona? Kwa hiyo mimi kwa kweli Naona na katiba yetu inaturuhusu tudili nayo paso kwa paso. Wakija hivi tujiandae, ndugu zangu. Wakati kule ilikuwa ni kwa kina Asadi, unaambiwa mpaka nchi nyingine zikasema ngoja tuwasaidie hawa wananchi wanavyouliwa, tuwape nao risasi. Saa ingine unaona ni mchezo mchezo, watu wanaanza kufikiria propaganda, jamaa watu wanasaidiwa, lakini unakuta ndo hivi kwamba kuna baadhi ya wananchi wanauliwa kushoto kulia na hawajajilinda, hawana vitu vya kujilinda, wajilindaje? Tuwape risasi. Sasa utakuwaje na serikali inapoteza watu kila siku kushoto kulia? Sasa ndugu zangu, na mimi naingia mahali siwezi kuongea, kwa hiyo ngoja nirudishe mic, lakini inabidi tujilinde sana, tujilinde na hao wadhalimu. Asante, narudisha mic.
Da Naomi kama umerudi au Da Tuzo, tafadhali endeleza moderation, au Ana Marie kama umepata nafasi.
Mimi nafikiri asante sana kakaangu Msolopa. Mi nafikiri kwa position ambayo ulikuwa nayo siwezi nikasema siwezi, lakini nitajitahidi. Lakini mi nafikiri wote tunaweza moderator hapa tukawa tunapokezana, itakuwa vizuri zaidi ili tusimchoshe mtu mmoja. Sikuwa hapa lakini nafikiri dada Naomi leo amemoderate kwa muda mrefu sana, yeah. Kwa hiyo tupokezane. Yeah, anasema hivyo kwa sababu I have light headache. Wewe Sulangi unacheka nini wewe? Kaka Msolopa, asante sana jamani. Amemsikia mzungumzaji aliotoka. Kwanza naomba nikushukuru baba yangu, kakaangu, asante sana. Nakutakia uwe na siku njema na afya tele, lakini usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu Subiana wa Taala. Jamani, tuko hapa kwa ajili ya kuikomboa Tanganyika yetu. Tanganyika tunaipenda. Mimi nashukuru binafsi, kuna baadhi ya Wazanzibari kwa kweli wameongea vitu vya msingi sana huko TikTok, na yani kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya kwanza kumsikia Mzanzibari anaongea vitu vya maana, lakini huyu ameongea kuhusu, alikuwa anaongelea kuhusu muungano, akasema Wazanzibari msijidanganye, mtakuja kulia kilio cha mbwa, alafu acheni hii mambo ya kuwa mtu akitokea mtu anamsifia Mtanganyika inawauma sana, mnalia. Shida yenu ni nini? Sisi tumekuja undugu. Ina maana wewe unaweza ukamchukia ndugu yako? Hii ni hali ya hatari. Anyway, sitaki kwenda huko, wala hiyo sio topic. Nasema tu nilifurahishwa na huyo mtu, lakini nawaomba niwaletee huyu Wazo. Sasa mimi waga nakosea majina ya watu, sijajua kama ni mwanaume au mwanamke, lakini labda nikuite ndugu yangu, welcome to the floor.
Nashukuru sana na Maria. Kikawaida tuko Wazo wawili, ni Wazo Pevu, dada yetu yule anaitwa Wazo Langu. Kwa hiyo pevu langu ni vitu vya kuweza kutofautisha, lakini sio mbaya ukatuita Wazo afu tukajiintroduce wenyewe, inaleta ladha yake. Sasa kwanza mimi nashukuru kwa hicho kozi asubuhi ile amekuwa nanyi. Nashukuru hapa namuona dada Naomi alikuwepo, lakini pole amepata kupumzika kidogo. Bozo, nakushukuru, umeeleza vitu vingi vya msingi.
Jamani wenzangu, mnamsikia? Mimi naona kama kuna tatizo.
Mimi nakusikia au kama kuna nani nibadilishe modi ya speaking hapa.
Ya ongeza kidogo, rekebisha kidogo, maanake unasikia kwa mbali sana.
Hapa vipi? Bado eh?
Spika yako ina makelele Wazo.
Hapa sawa eh?
Ya, hapo sawa.
Ah, okay. Sawa sawa. Ah, bwana nisije nikataja, namuona Kajei hapa nikisema tu natumia headphone nitakwambia za Kichina. Sasa nina jambo moja ambalo ningependa kushare na hadhira iliyoko hapa muda huu. Ndugu zangu, ni kwamba sisi tuko ground, kuna vitu vingi vinatokea na wakati huo huo vingi haviko tapped, yani kwamba haviko recorded na excuse me, na pia unaweza ukadhani
Hakuna kitu kinachoendelea, lakini kuna activities nyingi sana zinaendelea kipindi hiki na hamasa inaendelea. Nimechoose kuwa natumia public transport. Public transport pia kuangalia mazingira yanavyokwenda na pia kukomaza mjadala napokuwa kwenye hizo public transport, tunachokoza mada, mnajikuta kwamba mnazungumza, watu wengine wanadakia, mambo yanakwenda. Sasa leo nilipata nafasi pia ya kutoka na transporter nilikuwa naye alikuwa ni bodaboda na tumepita maeneo mengi sana. Kikubwa ambacho naweza nikasema nimepata recap ya kilichotokea 29 Oktoba ambapo hakijatajwa kokote. Ndugu zangu, katika maeneo ambapo kama vile maeneo ya Kijichi, maeneo ya Chamazi hivi, Mbande Mbande kule, kuna maeneo ambayo yanakuwa hayana watu na barabara zimepita kuelekea kwenye majumba ya watu. Kuna miji sasa, kuna sehemu fulani zinakuwa ziko very very calm, yani quiet quiet. Nimepata picha kwamba mauaji yalifanyika ni makubwa sana maeneo hayo, hasa kwa wale watu siku hiyo walikuwa wanarudi majumbani na mashuhuda kwa sababu nilipokuwa napewa hiyo story manake natafuta pia fact na kwendaje. Kwa hiyo unakuta kwamba unapata ushuhuda kwamba polisi walikuwa wamejificha au wamelenga mahala ambapo wanajua kabisa hapa lazima watu wapite. Kwa hiyo usiku ule walikufa watu wengi sana, na nikaonyeshwa mpaka yale maeneo, yani areas ambazo shootout zilikuwa zimefanyika, na ni kweli unaona kabisa kwamba maeneo haya possibly lazima watu wapite, kwa sababu huko kuna mji mkubwa, wanatoka mjini wanaenda wanapita katikati ya sehemu ambayo iko tulivu sana, kama karibu na makaburi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna haja ya kukusanya hizi evidences na hizi stories ambazo ni very sad story na pia kuweza kujua exactly kwa sababu wale wananchi kule wanasema maiti zilikuwa zinatupiwa ndani ya magari ya polisi usiku huo huo. Kwa hiyo wale waliofanikiwa ku sneak out kupitia njia za panya ndio waliokuwa wanashuhudia na kusikia milio ya bunduki, na hata kesho yake alikuta damu nyingi sana sana imemwagika maeneo hayo. Kwa hiyo tuseme kitu kimoja, neno mimi nina abandon kabisa neno linaloitwa amani, kwa sababu liko feki mno kwa nchi yetu ya Tanzania, na ufeki wake ni kwa sababu anayehubiri amani ndiye anayesaini silaha zitoke, waende wakafanya nini, wakaue raia. Anayehubiri amani ndiye ambaye ana authorize kuteka watu. Anayehubiri amani ndiye ambaye anasababisha maisha yanakuwa magumu sana, kwa sababu hata sheria hazipo kwa ajili ya kumlinda Mtanzania, zipo kwa ajili ya kureprimand na kutoa adhabu, yaani ziko kwa ajili ya executives. Ndio maana mpaka sheria ya hadhi, hadhi za viongozi, heshima na hadhi za viongozi ni sheria wametunga. Sheria ile ya 2015 kuhusiana na makosa ya mtandao, Cyber Crime Act na nini, ukisoma ile sheria vizuri unaona kabisa imelenga kutengeneza shield kwa hawa ambao wako madarakani very legally from the beginning, sababu kutokuwa legal katika, yani legitimacy katika madaraka hakujaanza Oktoba 29, imeanza tangu 95 huko ambapo wamerig sana hizi elections, sawa. Bahati mbaya sana tukapata madalali wa kisiasa kina Mbowe hawa wakaingia kujaribu kupozesha hali kana kwamba wanapambana. Sasa tumeingia katika era ambayo uongo sasa umekwisha expire, yani hakuna uongo mpya, uongo wote ushatajwa. Sasa leo unaniambia kwamba tunahitaji tudumishe amani yetu. Amani ya Tanzania ilikuwepo Tangu kabla mkoloni hajaja. Mkoloni Mwarabu au explorers wamefika Tanzania, wamekuta tayari Masai ana utani na makabila mengine, Mchaga ana utani na makabila mengine, Msukuma hivyo hivyo, makabila wanataniana kwa sababu waliamua kupatana wao, kwa wakajenga amani. Ndio maana utani ukawepo kupunguza ile machungu ya vile vita na kupotezana watu kulivyokuwepo. Hapakuwepo na reconciliator, mpatanishi hakuwepo, walipatana wenyewe. Kwa hiyo hii amani, CCM isitudanganye kwamba imeilea amani. Hapana, imetumia amani kama silaha ya kuwakandamiza Watanzania, imetumia amani kama gereza la kuwafanya Watanzania kwa mabwege. Tumekuwa tunaishi kama mazombi ndani ya nchi yetu. Sasa haya ni mambo ambayo ni vizuri tukapashana zaidi, tukaelewa dhima hii, kwa sababu hatuwezi tukasonga mbele tukiwa na classes, tukiwa na madaraja, tukiwa na utofauti kwamba mtu wa chini na mtu wa juu. Mtu anatoka ni mkulima mwenzetu, mfugaji mwenzetu, akishashika madaraka anakuwa ni tajiri, kwa atafanya biashara wanaolipa kodi. No, thank you. Haya ni mambo ambayo lazima tuyakomeshe. Ukiwaambia ukweli unaambiwa umeleta taharuki. Sasa haya ni lazima tukatae, tukatae. Ndugu zangu, ninawaona kwamba tunamtaja tu Muliro as if mambo yameanzia kwake. No, tangu kina Kova huko, tangu kina Kova, yani hawa watu, hii orodha isi expire, orodha inazidi kuongezeka. Tunapomtaja Abdul, kumbukeni kuna Ridhiwani. Hawa watu tusiache haya mambo tukadhani kwamba hawa sasa hivi ndio wamefanya mabaya sana. Hapana, aliyepanda mbuyu ndio katutendea ubaya kuliko mbuyu wenyewe uliotoa mkubwa ukatushinda kuung'oa kwa wakati. Yule aliyeupanda yule ndio source ya matatizo yote. Kwa hiyo lazima tujue na lazima tufahamu kwamba movement ya kuikomboa Tanzania itagharimu ndiyo maisha ya wengi, inawezekana ya kwangu, inawezekana ya kwako, inawezekana ukaishi kuiona Tanzania njema, inawezekana damu yangu ikapanda pando la kuitafuta Tanzania njema. Haya tunayasema kwa sababu naona kabisa kwamba vijana wetu wanajitoa mhanga, wanapambana. Sisi strategy na mwelekeo ambao tunaweza tukasema kwamba tuna nchi. Ndugu zangu, naona kuna maingiliano hapa ya mawasiliano, sijui kama nilikuwa nasikika.
Unasikika, ulipotea kidogo tu, lakini unasikika sasa.
Ya, ikiingia simu kwa huku ground, ikiingia simu tunakata mawasiliano, ndio maana nikasita kuongea, lakini nina uhakika kwamba tuko kwenye right track. Kwa hiyo labda naomba tu kama dakika 3 4, then I'll be back kumalizia ninachotaka kusema, sababu kuna mtu at the door, inabidi nimwattend.
Haya, hamna shida, sisi tupo tunasukuma gurudumu jamani. Tunachokipigania ni haki kabisa. Kwa hiyo japo tumeitwa wahaini, lakini ieleweke tu na ikae kichwani kwa kila Mtanganyika, hakuna uovu unaofanywa na Watanganyika, hakuna uovu unaofanywa kwa kudai haki, na hakuna neno lingine mbadala la hawa majambazi au kikosi cha magaidi. Tusiwaite tena polisi, wapumbavu wakubwa hawa, wanatuua, wanatubaka, wanatufanya, wanatulawiti, ni washenzi, hawastahili heshima. Zamani mimi nilikuwa nikisikia, nikiona tunasimama barabarani, rais anapita, nilikuwa nawaona watu wa heshima sana, lakini toka mwaka jana nikiwaangalia, aisee, nasikia kichefuchefu.
Yaani wote ni mafisadi, wananuka damu za watu, wamejaa udhalimu, waongo. Serikali imeendeshwa kwenye uongo kwa miaka mingi sana, na sisi tulikuwa hatujagundua, wazazi wetu hawajagundua kwa sababu kulikuwa hakuna, nafikiri miaka yao ile social media na ile freedom ile ya kujielezea, japokuwa hata haipo, freedom of the speech is not guaranteed, lakini at least sasa hivi tunaweza tukapashana habari, tukapeana ujumbe nini, tukaelimishana, kitu ambacho huko wazazi wetu nafikiri ndio maana wamestuck, lakini Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia kitu tunachoenda tunapigania haki na tupate equal distribution of a national cake. Haiwezekani almasi zote zilizokopo Tanzania, Samia na watu wake wao viongozi kila siku wenyewe ndio wanazifaidi, wanahudumu, wanahujumu uchumi, hakuna maendeleo yoyote. Wamama wajawazito wanaendelea kuzalia chini, watoto wanaandika kwenye majivu, eh? Jamani, watu bado wanakula mlo mmoja, hakuna balance diet, eh? Watu wanashindia uji. Kwa kweli ni huzuni, ni huzuni kwa kweli, haifai. Unamwona mtoto yani anatoka huko, yani nywele hajachana, amejaa chawa anapolala sasa. Jamani, mimi nilikuwa kwenye charity, Tanzania Charity, Austria Charity, ambao tunasaidia saidiaga watu kule nyumbani. Kwa kweli matatizo ni mengi, mpaka najiuliza nini maana ya kuwa na serikali kama haisaidii wananchi? Hela wanazochukua kwenye mikopo miaka yote, wanajimbilikizia mali, wanajenga majumba yao, wanasomesha watoto wao nje, halafu watoto wao wanakuja kuwaongoza. Tanzania is not a republic state for such a long time. Tanzania is a monarchy. That seat that Samia is sitting is a throne to her. Yaani tumekuwa tukidanganywa muda mrefu sana. Sisi tumekuwa ni kama mazombi, lakini tumeamka mazombi sisi, na tutaenda kuichukua Tanganyika yetu. Mungu tunamweka mbele, inshallah tutaipata tu, by fire by force. Mwenyezi Mungu atujalie. Jamani, mzungumzaji yoyote ambaye atapenda kusema neno wakati tunamsubiri kaka yetu akae vizuri arudi tena, basi na kuomba uchukue mic tuendelee. Peace, peace kakaangu, mtaalamu, mambo vipi?
Oya, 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 da, niliwamisi sana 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 familia, Sauti ya Watanzania. Aha. Bwana nakusikia sana dada yake, pole sana kama unaumwaumwa hivi. Ah,
Kwambia lakini nitapona tu, haina shida.
amina, amina.
Na kufurahia kumbe huku hapa wewe peace, wewe namna gani bwana? Vipi?
Nipo bwana, mambo mambo, si unajua hapa na pale kidogo, familia Disemba hii kidogo, kwa hiyo tupo bwana.
Eh.
Dada yangu hapo umeongea vitu ambavyo vinaendelea kuumiza, yani sio vina, yani vilikuwepo, vipo, tunaviongelea kila siku, lakini lazima tukumbushane, kwa sababu binadamu tumeumbwa na hulka ya kusahau, ndio nature hiyo, unaona. Kwa kweli inaumiza sana kwa kuona nchi yetu jinsi ilipo mahali ambapo ilipofikia, kwa kweli inaumiza sana, lakini pia kinachoumiza zaidi ni hawa watu wameumiza watu, at the same time wanataka kunormalize tu maisha, yani tuchukulie tu kawaida, which is sasa hivi sisi hatuwezi kuikubali, yani. Lazima tupambane kwa sababu zile ni damu za ndugu zetu ambazo zimemwagika. Umeona bwana. Kwa mfano tukizungumzia tu hata swala tu la kawaida la spiritual, whether unaamini ama uamini, ama uwe Mkristo uwe Mwislamu au mpagani, lakini spiritual, ulimwengu wa roho upo yani. Tunaona hata kwa ile damu iliyomwagika sasa hivi Bongo ni kukame, hamna mvua, jua kali, joto limeongezeka. Unaona kwa nini? Kwa sababu ya damu za watu zilizomwagika. Tunavyozungumzia laana, ndio kama hivi sasa unavyoona, umeona. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakubali hawa watu wakanormalize tu maisha, umeona, wakachukulia kwamba kila kitu mbona kipo poa. Hapana, tunaweza tukakaa kimya kwa muda fulani, lakini hatuwezi kukaa kimya kwa Kipindi chote mpaka Ubichua atakapomaliza muda wake. Yaani kitu haiwezekani. By any cost tutapambana, tulipize. Kuna mwongeaji hapo alopita amezungumza, nafikiri ni nani amezungumza, sijamuona vizuri kwa sababu nilikuwa na drive na bado na drive japokuwa sipo highway. Amezungumza kwamba tutafanya kila namna na wao wasiendeshe hayo malambogini yao walioyanunua. Yaani lazima wote tukose amani. Kama wataendesha wataendesha tu, atalitoa, ataenda nalo dukani kwa mangi, atarudi nalo, ndio safari itakuwa hiyo hiyo. Ila popote tutakapowaona sisi tutadili nao, mawala wao sijui mabwana zao, sisi tutadili nao, sababu mimi na rafiki yangu ambaye niliongea naye nafikiri wiki hii alinipigia, umeona, alinipigia. Mke wake ni mbunge, amepewa ubunge na pia ni Mzanzibari. Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kusema upande fulani, no. I'm just saying kwa sababu ni Mzanzibari, ametokea kule Zanzibar, mke wake amepewa ubunge. Kwa akaniambia, unajua sasa Disemba inakuja hii, I need to go vacation. Nini malengo yangu ya kuzungumza hivi? Sio kwamba labda namsnitch mtu, namuonea mtu wivu, hapana. Yaani ni kwamba nilichokuja kukinotice, wenyewe hawajali, yaani they don't care at all. Na wala sikutaka kumwambia kwamba labda kilichotokea kimeniumiza sana, umeona? Yaani wenyewe wapo tu wanawaza kwenda mavacation, mwandikie barua ya mwaliko aje nje. So wenyewe hawajali, yani they don't care, lakini wakikaa kwenye mamedia wanajifanya kama watu ambao wanajali, wanaumizwa na Tanzania. Hapana, yani hiyo nitaikataa mpaka nadondoka, yani mpaka nakufa. Hawa watu hata hawajali nini kilichotokea, so long as wao wamemwaga damu, wameendelea kushika mabunduki, ili mradi tu kumaintain zile position zao. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kukubali pia, kwa sababu nchi yetu itapitia vitu vingi sana, kama sio kiroho basi kimwili. Umeona, kizazi chetu Mungu ataenda kukichapa kama tusipo speak up, tukaamua kukaa kimya, tukaamua tu kwamba sasa imeshatokea, tutafanya nini? No, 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 no. Lazima tulipize. Na kulipiza kwa nini? Kuendelea kuwakataa watu, kuwapinga kwa nguvu zote. Maana saa hizi naona wanatafuta sana tension ya watu kwamba okay, labda tufanye hiki, labda tufanye kile, umeona, wanajaribu kunormalize vitu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana pia na kuandaa strategy kwamba tunafanya vipi ili kuweza kulikomboa taifa letu, kuwasaidia na wale ambao wameumizwa. Unajua kuna watu wameumizwa hawawezi kuongea kwenye media, hawana sehemu ya kuongelea, lakini kuna watu wameumizwa, I can tell you. Yani kuna watu wako kule ground wameumizwa vibaya mno, hawana wa kumwambia. Yani kwa mfano hawezi kutoka kwenye media wakaenda wakazungumza au wakachangia kama sisi tunavyopata hii nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini ukiongea nao as a individual wameumizwa kwa sababu ndugu zao wamepoteza maisha, ila hawana kwa kusema. Haina maana kwamba haiwaumi, inawaumiza. Umeona? Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa tunaweza tukapaza sauti, tuendelee kuzungumza, tusiache kuzungumza, kwa sababu mtu anaweza akasema sasa mnazungumza ina impact gani? Yes, ina impact, ina impact kubwa sana, matokeo makubwa sana yapo. Kwa hiyo tusichoke. Najua kama binadamu sometimes kuna namna ambayo unajifeel, yani unajisikia, lakini tusiache kuwazungumzia. Hii ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo dada yangu Ana Maria, mimi kwa sasa hivi naomba tu nirudishe mic niendelee kusikiliza, ila hayo ni machache ambayo nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu, na nawapenda sana ndugu zanguni, tuko pamoja. Sometime kama hivyo tunakuwa hatuonekani, sio kwamba tumekimbia, hapana. Kuna vitu pia tunavifanya vya kimaisha vingine, unajua tena mdogo wako nataka nirudi shule kwa na mimi Napambana pambana hapa na pale, kwa sababu ma CCM walitunyima hizo fursa za elimu nzuri, basi tumekuja kwenye nchi za watu tunajaribu kupigania hizo fursa. Asanteni sana.
Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.